Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sifa wewe na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Magharibi yaliyokuja laana jamaa juu yako. Magharibi yaliyokuja mataifa na usa zambi juu yako. Magharibi yaliyokuja mazambi ya kifamilia juu yako. Magharibi yaliyokuja mazambi ya kijamaa juu yako. Zikotolewe. Mazambi ya sheria zikotolewe. Usifanye sekela ya maombi. Usifanye sekela ya maombi. Utaongeza tu mikono hii. Itaongeza kuomba Mungu. Itaongeza kusihi Mungu. Itaongeza kuomba Mungu. Itaongeza kusihi Mungu. Usijifunge. Usikaribishe udhaifu. Usikaribishe hatia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toa mikono kwa jina la Yesu. Toa mikono kwa jina la Yesu.
Yesu ondosha leo juu yako. Yesu ninakuita.
Ukaendelea mzuri. Panda ngazi moja. Kristo. Acha damu takasa ingie kwa maisha yako. Na maisha yako. Kuacha wewe. Laana jamaa. Laana generation kwenu. Laana familia kwenu. Itacha leo. Itacha leo. Itacha leo. Mie kama mimi naona kuanzia kwa fulani choka nafuza mimi siomba. Ati pesa napata faidi hapa amesiomba njoo Mungu. Haleluya. Anja shoke mikono sasa. Anja shoke makamba za juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Anja piga mikono mzuri. Bakutebeka lungula sasa. Bakesha itatoka sasa. Bakesha itatoka sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Akili yako itarudia hapa. Nafsi yako itarudia hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Olote. Sema wewe pepo wa kiburi wewe.
Wewe pepo wa kiburi.
Wachana na mimi kwa jina la Yesu.
Wachana na mimi kwa jina la Yesu.
Wewe pepo ya kutema wewe.
Pepo wa kutumia.
Pepo ya kutokuomba wewe.
Pepo wa kutokuomba.
Wachana na mimi kwa jina la Yesu.
Achana na mimi kwa jina la Yesu.
Achana na mimi kwa jina la Yesu.
Achana na mimi kwa jina la Yesu.
Mimi nitalipea akili yangu.
Mimi nitalipea akili Kwenye ulifunga yao.
Kwenye mlifunga yao. Mimi narekipere nafsi yangu.
Récupérer nafsi yangu.
Kwenye mnafunga yao.
Kwenye mnafunga yao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niko presence ya Mungu.
Niko presence ya Mungu.
Huwezi kontrole tena.
Huwezi kontrole tena.
Na sauti yangu.
Na sauti yangu.
Na mvuma yangu.
Na mvuma yangu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sasa utapiga mikono, utatonga miguu. Damu ya Yesu ikufungue. Damu ya Yesu nipeleo sasa. Ikutakase, ikukomboe. Dans le nom de Jésus Christ.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, ninaenda alika damu yako, ninaenda alika damu yako Yesu Kristo nifungue, damu yako endelee kufungua akili yangu, ninaalika damu ya uwezo, damu ya ushindi.
Jina la Yesu Kristo.
Yote ya giza, sichome, silungule, kila mabaya yote ya diable.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Moto wa Bwana ishuke kwa kuchoma kazi ya diable, kwa kuchoma misi yote walozi na wachawi. Moto wa Bwana ishuke kwa kuchoma, kwa kuangamiza kazi ya itembee. Moto wa Bwana itembee, moto wa Bwana itembee na kufanya kazi na kuharibu misi.
Batanisha mablocage mbele ya baraka, mbele ya muujiza yako. Banatia maobstacle mbele yako. Banasimamisha makuta mbele yako. Kama inasema pika milomo usisahau, iko kwa ajili ya avantage yako. Ile milomo itafungua njia mbele yako, itafungua baraka yako, itafungua kila kitu kwako. Tuenda etwa. Shetani kweli wapenda sipopenda utaingia ndani ya utukufu ya Mungu. Watabarikiwa kwa jina la Yesu tu. Watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo balozi ya kweli wanataka kuwa na serie sana na kiserie yako sana leo. Watapoteza baraka leo hapa. Bwana kama serie leo tu. Na mimi vile niko na leo kiroho sana. Wakati ya kiroho yuko wakati wa Saint Esprit. Sasa pale wakati wa kukaa kiroho sana. Hey, wanataka kufika kwa moto kala kiburi tu. Kwa jina la Yesu. Shetani ushindwa na kiburi yako tu. Acha watu wa Mungu wabarikiwe tu wewe. Siku yote pale kwanga sawa sawa. Sasa talika moto kubwa sana. Bakamba mbalimbali nyelifunga we. Bashene mbalimbali nyelifunga we. Bapuzo mbalimbali nyelifunga we. Yenda katika juu yako. Yenda kujika juu yako tunaenda katika ya maombi. Sasa utatumizia imani na nguvu yako.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, ninaalika moto yako Yesu Kristo, iende choma kila moto.
Watatumizia imani na juhudi yako. Watatumizia imani na courage yako. Courage yako ndio itafunga sasa.
Moto kabila naalika moto, naalika moto, naalika moto.
Hiyo ndio sasa.
Bwana ishuke kwa kuchoma, kwa kuteketeza kila kamba ndani ya mwili yangu, ndani ya maisha yangu. Moto ya Bwana ishuke, moto ya Bwana ishuke, moto ya Bwana ishuke kwa kuteketeza, kwa kuangusha, kwa kuchoma, kwa kuharibu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Hajapanda ngazi ya pili. Hajapanda ngazi ya pili. Hajapanda ngazi ya pili. Hajapanda ngazi ya pili. Hajapanda ngazi ya pili.
Naalika moto, naalika moto, naalika moto, naalika moto, naalika moto, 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 moto.
Hajapanda ngazi ya pili. Hajapanda ngazi ya pili. Hajapanda ngazi ya pili. Hajapanda ngazi ya pili. Katika
Agano panda ndani yote ninamwalika na jina langu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu.
Amen.
Onote.
Jésus.
Sasa jasho natokea yake. Jinsi jasho nafanya chini hivi ndio maneno yako yote yanamwagika chini. Na kama pala na jasho fanya tu wako hata ndio jasho.
Amen.
Nipa sasa na mwanga maji wako kule chini. Amen, amen.
Amen.
Est kuna mtu mwenye Yesu anafungua leo iko?
Ndio.
Tutaiwa yeje? Tutaiwa je? Wachache tu, wengine distrait. Est-ce kuna benye Yesu anafungua bado leo?
Ndio.
Est-ce kuna mtu mwenye Yesu anafungua leo?
Ndio.
Ajimanifeste kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Est-ce kuna mtu mwenye alipokea invitation ya Yesu Kristo? Angalia kama Yesu na invité anainvite kwa maneno makubwa makubwa. Est-ce yeko hapa? Ajimanifeste kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Est-ce kuna badada yenye watatoka kutoka pale mariage moiko hapa? Ajimanifeste kwa jina la Yesu tu. Kwa jina la Yesu tu. Katika jina la Yesu. Est-ce kuna mama hapa? Est-ce kuna wenye Mungu na restaurer foyer yao leo moiko? Ajimanifeste kwa jina la Yesu. Ajimanifeste kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwingine aliingia na tulele hapa. Kuna mtu mwingine aliingia na hali ya kujiswali leo. Ete kuna kuwa na mtu mwenye anapokea ufungulivu na salama na Yesu amejibu maombi yake leo hii. Ajimanifeste kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kulikuwa mtu mwenye alikuwa prisonnier, mais leo Yesu anakuwa libéré wewe dans le nom de Jésus. Jana balilani wewe, balitupa majeto juu yako, balitupa mabokelo juu yako. Mais leo Yesu anakuja kubadilisha wote.
Yesu anakia bariki leo maisha yako. Yesu anakia kausha leo machozi yako. Chini yako. Iko Yesu kupana frère Jonathan. Yesu uko mzuri, sema na voisin Yesu uko mzuri. Sema ati niko libéré. Nimebarikiwa. Nimefunguliwa. Nimetakasiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tangia leo hii image yangu mie inabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Tunabarikiwa Bwana kwa ile neema na kwa upendo wako. Kama isingekuwa upendo wako, nani angeweza fanya kazi kubwa hivi juu yetu? E Bwana, acha sifa na heshima zikurudilie ndani ya magharibi ya leo kwa kuleta tena ushindi ndani ya maisha yetu, ndani ya majamaa zetu. Acha sifa na heshima zikurudilie kwa kuahirisha kazi ya diable na walozi na wachawi ambapo walipanga juu yetu muda wa kutosha. Tunakutapa na tunakueleve. Kipindi ya pili kiangali mbele tu Bwana, simama tena ndani yake na kujitukuza. Tunaombea Bwana wote atakaosimama mahali mhubiri ya siku za leo. Baba, acha wewe Mungu we inspire tena zaidi na kubebe tena ndani ya profondeur yako. Asante kwa sababu Père Eternel utafanya au-delà ambapo si tuliwazia ndani ya magharibi ya leo. Uinuliwe kwa maana uko Mungu, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Haleluya. Tionesha furaha yako kwa mgeni. Amen, amen. Ba mama na gagné, si ba papa vile tuna gagné. Tunakuwa leo match nini? Amen, amen.